Vipo kata zetu, vipo vijiji vyetu ambavyo tulikuwa hatujasambaza umeme. Nakushukuru sana meneja wa TANESCO. Kazi nzuri, kasi inatosha. Ongeza kasi kwa maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme, kwa mitaa ambayo haijafikiwa na umeme na kwa vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme. Tumesambaza Usimba, Kazaroho, Imara Mihayo, Kaliua, Ushokola, Zugimlole, Usinge. Natambua bado kuna changamoto katika kata ya Usenye. Na natambua zipo changamoto za kujaziliza nguzo za umeme kwenye maeneo mengine. Na hilo ndo tunapigana kelele kidogo ili kuhakikisha mitaa ya Ushokola miwili pale ipate umeme na mitaa mipya. Kaliua inakuwa kwa kasi ya ajabu sana. Ndugu zangu, nataka niwahakikishie kwenye swala la umeme, ni imani yangu hii miaka mitatu itakuwa ni historia kwenye wilaya yetu. Na kwa kasi hii nilikuwa namwambia ukikwama nguzo niambie, nawasiliana na Kalemani, Kalemani anaongeza nguzo, tunaendelea vizuri. Lakini liko jambo kubwa sana nataka niongee la barabara. Nilipiga kelele kwenye barabara, mliona wametangaza tenda ya kujenga barabara hapa katikati hapa, na katibu mkuu alikuwa ameweka kwanza kilomita 1, lakini baadaye akaongeza zikafika kilomita 5.5. Yule wa TANROADS tuliwasiliana naye sana engineer, na ndio maana mliona bungeni na wapongeza watu wa TANROADS. Niliwapongeza kwa sababu walikubali mabadiliko ya kuongeza kilomita za lami ili kipande cha katikati pamoja na taa za barabarani ziweze kufungwa na tenda imeshatangazwa. Lakini kupitia meneja wa TARURA tunashirikiana naye sana huyu. Yaani asipopokea simu zangu angalau siku mbili nauliza kuhusu barabara, aisee sio mimi. Namshukuru iwe usiku iwe mchana. Nimemuita, tumekaa naye, nimemuita mwenyekiti na yeye na mkurugenzi, tukakaa na waziri kuhusiana na barabara. Kwa sasa tumetangaza tenda ya kujenga barabara za mtaani kilomita 2, na tayari hiyo fedha yake ipo hapa bilioni 1. Sasa tunajenga kilomita 2. Kwanza tunamalizia kipande cha kutoka Bomani mpaka kukamata hii barabara kubwa ambayo imetangazwa kujengwa na TANROADS. Lakini hapo kuna mzee hapo nyuma hapo, kuna barabara inatoka hapo inapita Misufini inakwenda kutokea stendi mpya, hiyo tumeitangaza. Lakini tumetangaza barabara ya kutokea kwenye tenki pale kwa Mama Tulayaze mpaka kuunga na barabara ya Misufini, na tumetangaza barabara ya kutokea geti la Mission pale kushuka mpaka huku chini karibu na kwa Mama Deo, na tumetangaza barabara ule mtaa wa Sadoki. Hizo barabara zote zinatengeneza kilomita ngapi? Kilomita 2. Fedha ipo, tenda iliisha mjini nje ya lami nilizotaja. Kwa hiyo tumekubaliana kufungua barabara zifuatazo. Kwanza, barabara ya kutokea Nsimbo kwenda Mpandamlowoka, Upele mpaka kuunga barabara kwenda Kahama ile. Hiyo ndio barabara ya kwanza, kwa sababu tumeambiwa barabara 5. Lakini barabara ya pili tumezipeleka Usinge, kutoka Usinge kwenda Maboha na kutoka Usinge kwenda Ushela, kwenda Shela. Lakini barabara ya tatu ni kutoka Usindi kwenda Katutumia. Maji huwa yanajaa sana pale katikati. Barabara nyingine ni barabara ya kutokea Zugimlole kwenda mpaka Igombe. Tukifungua hizo barabara kwa hii bilioni 2, na kama inabaki tunaongeza kilomita 1 ili kuhakikisha tunatanua upande mwingine, mji umekuwa. Na nilimwambia meneja kuna mitaro unatengeneza kule mji mpya. Sasa kama barabara imesogea stendi, ni vizuri tukaangalia kilomita 1 tutakayopata tu adjust ili kuhakikisha mle yanapopita mabasi paweze kuwa na lami. Ndugu zangu, nawaambia haya kwa sababu ndani ya wiki 2 mtaona site wa kandarasi hapa. Kwa sababu kama umetangaza tenda na tuligawa, huyu alitaka aweke mkandarasi mmoja, nikamwambia hamna. Ili twende na muda, kila mtu apewe kilomita moja moja. Kwa hiyo ukiweka hao wawili, ukichukua na wale wa TANROADS, tafasiri yake tutakuwa na makundi matatu ya wakandarasi hapa mjini. Huu mji utabadilika lazima. Lakini mambo mazuri pengine tuliyofanya ni kuhakikisha mama zetu wanapata mikopo. Na kwenye kata hii najua wamepata. Vijana wanapata mikopo. Tumegawa awamu ya kwanza milioni 290 mwanzoni mwa mwezi wa kwanza, lakini na juzi juzi tulikuwa kwenye kikao tukapitisha wapewe fedha, na kwa sasa tunajaribu kuangalia vikundi vingine ambavyo vitapata fedha. Lakini miongoni mwa waliopata fedha hata maajenti wa stendi, kile kikundi chao walipewa milioni 30. Kama haijaingia mwambieni mbunge wenu kwa nini hawajaleta hela.
Ya awali ya Ibumba pale mpaka sasa hivi tulikuwa na madarasa mawili. Ile milioni 5 iliyotupatia tayari imetubusti, tuko tunaenda kukamilisha madarasa matatu na tumeshaanza tena msingi wa madarasa mawili.
Mheshimiwa mbunge, pia ninakushukuru tayari kuhusiana na swala la vyoo shule ya msingi Ufukutwa, naona vile mpaka sasa hivi ni 98% na ile fedha imetoka serikali kuu na vyoo vile vimegharimu milioni 27. Lakini pia Mheshimiwa mbunge, kwa kuomba, kwa sababu unapoingia kwenye baraza la madiwani na wewe unakuwa diwani, lakini pia ulioweka nguvu kubwa kunisaidia shule ya msingi Ibumba, tumepeleka zaidi ya mifuko 500 ya simenti, square pipe zaidi ya square pipe 75, lakini pia sekondari ya Kapuya Sekondari pia ulitusaidia kuweka hoja kuungana na makamu mwenyekiti pale, tumepeleka bandari 17 za bati na zaidi ya mifuko 130 na madarasa matatu yale yanaenda kukamilika. Mheshimiwa mbunge, ni vingi mno ambavyo umevifanya, ila kulingana na muda na mambo mengine utakuja kuyasema wewe mwenyewe. Mheshimiwa mbunge, naomba nikukaribishe ili uweze kuja.
Elimu za sekondari na elimu za shule ya msingi wamefanya dili na mafundi cherehani la kuhusu barakoa. Imekuwa mtoto anarudishwa nyumbani hana barakoa. Sasa mbona kwenye harusi hawavai barakoa? Mbona tunakuwa mkusanyiko hapa? Mbona tuko kwenye mkusanyiko? Kuna mtu kavaa barakoa? Mimi mwenyewe nimeona aibu, nimeweka kwenye mfuko, nikivaa nitaonekana kama daktari wa mifupa. Sasa hii tatizo najua lipo,
Hebu nieleweshe vizuri. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe wanasema ni lazima watoto wavae barakoa,
ndio wanarudi mpaka nyumbani na wanarudishwa watoto ajili ya barakoa.
wanawarudisha.
Je, nani kavaa barakoa? Aliyemrudisha mtoto shule yuko hapa, amevaa barakoa?
Hebu subiri kidogo. Kaimu mganga mkuu, mpigie DMO mwenyewe aje hapa.
Imekuwa kero.
Kwa miaka ya nyuma, serikali iliingia mkataba na hospitali ya Mission kwa ajili ya kuweza kulipia gharama za matibabu kwa wajawazito na watoto wote. Mpaka kufikia mwaka 2020 mwezi wa 7, mkataba huo haukuweza kuendelea, na haukuweza kuendelea kwa sababu wenzetu wa Mission walikataa kuendelea kutoa huduma kwa wajawazito na watoto bure. Tumefanya vikao mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa, pia kuhusisha kanisa letu, lakini vikao hivyo havijaweza kufanikiwa. Kwa hiyo mpaka sasa wajawazito wote na watoto wanaotibiwa katika hospitali ya Mission wanatibiwa kwa gharama, na sisi tumekuwa hatuna.